Kama kawaida wanasemaga kwamba utani wa jadi bado hupo. Leo walikuwa wanacheza Simba, lakini shabiki wa Yanga Pacome yupo hapa. Pacome, kwanza kabisa mchezo umeuonaje?
Sisi washabiki wa mpira tunaona ni mchezo mzuri, japokuwa tumeona kiwango cha KMC kimekuwa ni chini sana tukilinganisha na mechi nilizoziangalia za KMC ikicheza na timu zingine, kama juzi alivyocheza na nafikiri ilikuwa na Mashujaa Sambo, alikuwa alicheza hapa hapa, alicheza vizuri, lakini pia vile tulivyocheza naye pia Yanga pia kule Chamanzi KMC tulimfunga, lakini alicheza vizuri sana. Leo nimeona kulikuwa kuna kupwaya kwenye kikosi cha KMC, kitu ambacho kimeipa nafasi Simba iweze kutengeneza nafasi zaidi za kufunga, lakini nafasi za kucheza mpira zaidi. Hakukuwa na mashambulizi mazuri kutoka kwa KMC. Nimeona Mau alikuwa anateleza, alikuwa anapiga mipira pia inateleza. Sasa sio shida ilikuwa ni nini? Alikuwa na pressure. Mau ni mchezaji mzuri, lakini sikuona na wachezaji wengine wengi wa KMC walikuwa wanapoteza mipira mara kwa mara. Pengine waliingia katika mchezo wakiwa na pressure kubwa. Kwa hiyo naweza nikasema Simba imeshinda, lakini imeshinda kwa kutumia nafasi ya KMC kwamba timu haikuwa imejipanga vizuri.
Okay, umesema kwamba sababu ndi hiyo kwa KMC kutokupata matokeo. Labda kwa upande wa Simba ni mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi leo?
Nimeona wachezaji wote wa Simba wamejitahidi kucheza. Ahoua amecheza vizuri, Awesu Awesu, wote nimeangalia ni timu nzima. Nimeangalia hata kipa Kamara nafikiri alikuwa anajitahidi naye kupanga timu vizuri, mipira ilikuwa inaanzia nyuma inaenda taratibu, pasi zilikuwa zinaonekana. Lakini yote hii pengine nafikiri ni kwa sababu ya udhaifu wa KMC, kwa sababu unapokuwa unacheza na timu ambayo haitengenezi nafasi, wewe unapata nafasi ya kutengeneza nafasi.
Okay, sawa. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kiwango cha timu ya Yanga kimeshuka. Wewe kama shabiki wa Yanga, hili linakukata kwa aina yote ile?
Mimi nafikiri wanachokiangalia ni kwa sababu ya ufungaji wa timu yetu ya Yanga. Ni wachezaji wetu si wako so versatile. Yaani wachezaji wengi wana uwezo unaowiana. Mimi sioni kama kuna kiwango kimeshuka, isipokuwa ni timu ambayo ina wachezaji wanaowiana. Labda pengine watu wanamzungumzia mchezaji labda kama Aziz Ki, wanaona hafungi au Dube hafungi, ni kwa sababu ukiangalia Max Nzengeli anafunga, ukiangalia kama Pacome naye ameanza amefunga hivi karibuni. Kwa hiyo wachezaji wengi wanaanza kuingia na kufunga. Mimi sioni kama timu yetu ya Yanga imeshuka kiwango, isipokuwa pia ligi yetu pia imeimarika. Kwa hiyo timu nyingi sasa hivi zinakuwa zina kaushindani fulani.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana, tuko pamoja. Mechi ya kesho twende tuangalie.